Sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta Muigai. Na kabla nianze, wacha ni wish birthday boss wangu Mheshimiwa Natembeya. Happy birthday my boss. Mungu akujali, Mungu akulinde kwa sababu tuko na kazi ngumu sana 2027. Na hii kazi ngumu wewe ndio utapambana nayo governor. So penda mboga ya kienyeji, usipende nyama. Mungu akubariki. Happy birthday His Excellency Governor Trans Nzoia. Mungu akubariki. Nimesikia watu wakilaumu, oh Sakaja, oh mzee, oh MC, my friend. Siasa ni network. Na siasa kama ni network, unaweza soma ndiyo, lakini masomo yako hakusaidii. Mwingine hajasoma na anasaidika na akili yake. Sakaja tulitafuta pepa ya Sakaja, hakupatikana. Si ni gavana wenu?
Hakusoma.
Oscar Sudi tumetafuta certificates haiko 13 years. Siko kwa ofisi. Ali Hassan Joho tumetafuta karatasi, tumeenda hadi Uganda haiko. Governor two term. My friend. Siasa ni network. Kama network yako ni Soweto, pambana hali ya Soweto. Mike Mbuvi Sonko, kijana ambaye yani the first governor Nairobi, mtu ambaye anafanya kazi safi, anasaidia watu. Si ni Sonko? Tumetafuta karatasi hadi Amerika, haonekani. Governor si governor, mbunge si mbunge, senator si senator. My friend, Network.
Matendo alikuwa anafanya.
Unaweza kuwa na karatasi na masomo na degree na degree hakusaidii. Wachana degree, weka chini, ingia kwa choo and wash choo kuwe na pesa. Utakuwa na English mingi na karatasi kusaidii. Mtu ambaye ana karatasi ndiye anakuajiri.
Kuna akili ya Mungu.
Mheshimiwa Sonko ameajiri watu wengi sana. Sana na hajasoma. Ali Hassan Joho ameajiri watu wengi sana, mtu wa D na anakubali yani mtu wa D. Si ameajiri watu wengi hapa Mombasa Port.
Kabisa.
So ukikuja hapa, oh, mimi niko na karatasi, nyinyi hamuna sijui karatasi. My friend, karatasi yako ni zako. Siasa ni network. Na hii nataka kuambia kitu kimoja. Ili uchague uongozi unataka, lazima ukuwe na kitambulisho. Hiyo ni kitu cha kwanza. Number 2, angalia ni nini unataka kwa maisha yako.
Kabisa.
Kama Sakaja inakulisha, pambana hali ya Sakaja. Kama ni Gachagua inakulisha, pambana hali ya Gachagua. But kumbuka kwamba wewe ndio kitoweo. Usiku wanakutana kwa baa wakikunywa pombe wanakuambia wacha tupigane, wacha nichukue mjukuu, nichukue Oria, wapigane hapa katikati, sisi tutajirike. Mimi nataka kuambia MCAs wa Nairobi, muache ukiritimba, muache ujinga, muache ukumbafu. Gavana mupe gavana afanye kazi, amalize kazi yake, aende nyumbani 2027. Tuache uongo, uongo mbaya.
Be a good listener.
Tuache uongo. Tuache uongo. Hatuwezi kukubali. My friend, siwezi kuwa sycophant. Watu waambie ni nini gavana amefanya. Kama gavana kuna makosa, tumebaki na mwaka moja na nusu. Wawache Sakaja malize mwaka moja na nusu, tutoe Sakaja kwa debe. Tuache mambo ya kubeba ufala na wanasiasa. Watu wengine wanafanyiwa pesa, oh sijui nani. Mimi siasa ya Mheshimiwa Raila Odinga na Sakaja hii ni hao wawili. Si nyinyi ndio mlikuwa mlipea Raila Odinga power? Baba yetu. Si ni baba yenu? So mnalia mama yenu hapa Nairobi. Akikula kwa Sakaja mnalia mama yenu. Nini mnalia? It is high time ujue kwamba ni nini watafuta kama kijana. Mimi siwezi kuja hapa kurudia hapa Sakaja aende Sakaja baki. We my friend, pambana hali yako. Huyo mtu anasema Sakaja aende, unapata mbunge anasema Sakaja aende. Uliza huyu mbunge kazi yake kwa parliament ni gani? Uliza huyu mbunge. Role ya mbunge ni gani? Ni role ya oversight governor ama oversight mheshimiwa rais? Waje kubebwa mama. My friend, mbunge afanye kazi yako ya ubunge, ndio maana nataka kiti ya ubunge. Mbunge afanye kazi ya ubunge. Kazi ya county government iko kwa mkono ya senator na mkono ya MCAs. Wabunge wache kutweet. Kama mule governor alikunyang'anya bibi, hiyo ni yako. Kama alikunyang'anya girlfriend ni yako. Wache kutupima bangi Nairobi bwana.
Pesa.
Hapa ndio walifanya hawa kora, ndio walitoa Sonko. Tulikuwa na kiongozi mzuri. Sonko alikuwa kiongozi bora Nairobi. Na kama mnataka wana Nairobi governor, mrudishe Sonko 2027. Kama mnataka governor vijana, si mnalia oh, sisi tunataka governor Sakaja aende, tuchague governor. Chagueni Mike Mbuvi Sonko. Kama mnataka kufaidika. Kama mnataka kufaidika Nairobi, turudishe Mike Mbuvi Sonko 2027. Kama mnataka governor.
Kwa sababu Sonko ni governor ya Walalaoe. Sakaja ni governor ya Ruto, Sakaja ni governor ya Raila Odinga, Sakaja ni governor wa Atwoli. So wewe ukiangalia utapambana Atwoli. Hata wewe ukifikiria kwa akili yako. Sasa wewe pia umekaa kwako umeng'edhe ati mimi ni mbunge, ati nataka utaonga nani? Uko na pesa ngapi ya kuonga MCA wewe? My friend, Sakaja ni sisi tunatoa kwa debe. Na mimi naambia wana Nairobi, kama mnataka kuchagua uongozi bora 2027, turudi kwa Mike Mbuvi Sonko. Sonko alisaidia watu wengi Nairobi hii. Sonko alikuwa anachukua simu anapigia Uhuru Kenyatta Muigai, anaambia boss, hapa mambo inaharibika. Na hii mambo ikiharibika ni wananchi ambao walikuchagua. Uhuru anasema sawa, sawa Sonko. Ambia watu wakatae. Niliona hapa Nyamavila ikibomolewa, Sonko alikuja akampigia Uhuru Kenyatta simu na hizo kitu ikakuwa cancel na watu wakabaki na shamba zao.
Akasimamisha. Akasimamisha.
Sasa wewe unaiba kwa sababu mtu akona degree sijui ngapi?
Si Kalonzo huyo. Gavana.
Degree sio uongozi.
Sonko lakini wakamuimpeach
Uongozi ni wisdom na hekima.
Skills.
Wacha mtu akudanganya degree. Degree gani? Si tumechagua madegree wengi hapa ni waizi. Wanatusaidia nini madegree? Angalia serikali William Ruto. Ruto ni daktari. Angalia vile si ni mtu PhD holder. Sasa PhD holder ndio watu wanakufa.
Lakini Sonko ako karibu kumaliza miaka yake Sonko.
SHA inaibiwa. Tuchague watu zuzu, watu ambao wanajua wanatetea wananchi. Mimi Nairobi nikiulizwa governor ni nani ambaye tunafaa kurudisha, turudishe Mike Mbuvi Sonko.
Sonko.
Kama unataka kubaitika. Sonko re.
Sonko mwenye alisaidia wamama shule.
Sonko amekuwa mbunge hapa, Sonko amekuwa senator, Sonko amekuwa governor.
Akasaidia wamama shule.
Na kwa sababu hao wenyewe hao wana protect Sakaja, wao ndio walitoa Sonko.
Mashop wengine akusaidia.
So kama tunataka kukua na uongozi bora Nairobi, mimi kama MJUKUU WA BUNDUKI, Sonko akisimama na ndugu yangu asimame, napigia Sonko.
Hata kama atasimama na wife.
Ndugu, huwezi weka chakula kwa meza yangu, but Sonko itanifanya nikuwe na chakula kwa meza.
Alisaidia youth wengi, watoto wa shule, wamama,
Sonko amesaidia vijana Nairobi. Sonko Rescue Team. Hiyo ni group ya Sonko. Sonko amelipia watu shule, hata kule Migori Sonko alikuwa analipia watu ambao wamekwama.
hata hospitali.
Kwani hatuna magavana Luo Nyanza?
Huyu ni mtoto wa Eastern.
Conjestina, mama ambaye alisahaulika, mwanabondia amepigana kubeba jina Wajaluo juu.
Sonko
Baada ya kukua chizi, Wajaluo wote wakamtoroka. Hao wenye degree PhD holder, hao maprofessors kisungu kubwa na ujinga. Waliwacha Conjestina. Aliyechukua Conjestina Mike Mbuvi Sonko ambaye anasemekana ni Musa Mudadazi.
Sonko. Sonko Mkambodia
Afadhali tuchague mwenye midarati kuliko mwenye kisungu. Muda sikudanganya kisungu kwingi.
alisaidia watoto wa shule wengi.
Oh, mimi ni daktari, mimi ni profesa, mimi ni lawyer.
Hakuna gavana alifanya kama
Hao ni wakora cartel. Kwanza usichague profesa, usichague lawyer, usichague daktari, ni wakatel sana.
Sakaja alisaidia gavana.
Wanakuona kama wewe ndio pesa yao. So mimi nataka kuambia wana Nairobi, 2027 Sonko kama simami, tutafute watu ambao wanaweza kusaidia.
Miaka yake itakuwa imeisha, atasimama.
Hatuwezi kudanganywa. Mimi naambia wana Nairobi, Sonko mtu asikudanganya. Nasikia sasa Ruto anataka kudanganya atupeleke Mombasa.
Na Sonko itakuwa imeisha.
Hapa Nairobi ndio tunasema 2027 Sonko.
Na Mundiki
Mtu asikudanganye bwana. It is high time mimi kama mpiga kura nichague mtu yenye nataka. Mimi si Mkamba, Sonko ni Mkamba. But kazi Sonko amefanya hakufanyia Wakamba.
alifanyia Wakenya wote wote,
Alifanyia Kenya. Sonko sio mkabila. So Sonko akichaguliwa anachaguliwa kama kiongozi wa Nairobi, kiongozi wa Kenya.
mpaka kuwapea maji ya kunywa.
So unapata wakora fulani wakaa kwa kona. My friend, naambia Mike Mbuvi Sonko, it is high time toka kwa ofisi, wacha kujificha, kuja kwetu tukuchague.
Miaka yake itakuwa imeisha tangu
Wewe ndio governor ambaye anatosha kuchaguliwa. Hao wengine wote cartel tapeli.
ama Kidero
My friend, mtu anakusungusha tu hivi. Mwenye anakusungusha atakwambia sasa kwetu tunatafuta nini? Mimi si mtu handout. My friend, nataka kuambia MCAs fanyeni kazi yenu. Sio MCAs wote mbaya. Mtu mmoja anaita watu kwa kona, anaambia sasa chagua huyu. Mwingine amekula Nairobi tangu 1996. Tumbo niko hivi. Akiona kitu ODM ameingiza kichwa.
bado anakula. Hao wanabaki waende nyumbani,
Tumbo inararuka. Tumbo ni kama kilo 50. Yeye ndiye anajua kutoa nini?
baki waende nyumbani
Press conference kila siku. My friend, tuchague Sonko.
wakanzu
Ninarudia.
kwa kanzu.
Sonko Mike Mbuvi ndio kiongozi ambaye ataokoa vijana Nairobi hii. Tumeona watu wakisaidia kwa Sonko. Wewe ukiambia hapa nikizungumii professor, my friend. Wajini kudanganywa. Oh, kabila yangu, kabila yako itaweka meza kwa chakula kwa meza. Kwanza kama kuna watu wanasafa hii Nairobi ni Wajaluo. Siwezi kuogopa kusema. Wao ndio PhD holder na kiatu moja. Wametembea kuzunguka kazi, hakuna kazi. Tena kikuja anambia baba yangu. Huh? I'm learned person. My friend, you are learned na huna hata kitu ya kukula. Tuache kudanganywa. Uachane hizo kizungu kubwa ya umalaya na kuongeza wanawake. Mtu Mjaluo anaishi nyumba ya 100,000, anaishi analipa kwa mwezi na ako na V8 na nyumbani hana nyumba.
My friend, naambia Sonko tuko nyuma yako kama vijana. Enough is enough. Sasa tumeamua kama noma noma. Mambo ya ukabila na ujinga, kila mtu cheze kwa milango ya mama yake.